Nakwambiaje hospitalini gani pale wewe?
Hospitalini wapi?
Anatakiwa aongee na watu. Sasa vyanzo anavyo. Kazi haziendi bila vyanzo. Wasichokijua wengi wanataka kazi zao zifanyiwe, wasaidiwe, wapelekwe mahali, lakini vyanzo
Umesikia sikia kuhusu hali au mapambano yanayoendelea kati ya mchungaji na Bipili.
nimeyasikia na wao wananichosha.
Hali sio hali huko, hali sio nzuri, hali ni mbaya sana, hasa kwa upande wa mchungaji. Hawezi kutembea, hawezi kufanya jambo lolote lile. Tumbo sio tumbo.
Sasa mimi mchungaji nakaa naye karibu tu, tena sio karibu pa kupitiliza.
Mm.
Yaani kutoka kwangu na kwa mchungaji ni hatua chache tu, na hadi ofisi yake, ofisi tangia juzi kafunga.
Mm. Mm. Mm.
Ea tumbo linamuuma, kijitumbo kile kimekuwa kijimimba, si kinyimba, anajua mwenyewe na Pili wake baba.
Mm.
Asichokijua watoto nao mnapalamiaga.
Mm.
Bibi Pili labda leo nawapa siri jamani.
Mm.
Bibi Pili ni mchawi mmoja matata. Hata yule mama Hadija alikuwa anajifanya mchawi akasome.
Mm. Mm.
Bibi lina wanga lile.
Ah, mbona hujawahi kutuambia mama nani?
Bibi lina nini lile? Sasa nitawaambiaje na mjaniuliza umbea mwingine nao unajishikilia. Hivyo wanga unaona watu wadogo. Unaongea saizi usiku weka eka.
Ah, make kawaida yako lazima watrendishe ili tuweze kuwa nani wapungue.
Sasa leo ndo namtrendisha rasmi jamani Pili.
Mm.
Pili ni mchawi, mama Hadija akasome.
Mm.
Na yule mtoto sio kwamba nini? Maana yasizanie ile tiba yake ni kirahisi rahisi.
Mm.
Wala asizanie ile tiba yake ni ya kitoto.
Mm.
Sio, mnanielewa?
Mm.
Yule mtoto anatakiwa akatibiwe hasa kwa sababu yule katubiwa kitu cha kichawi. Umenielewa vizuri?
Mm.
Ule ni uchawi umetengenezwa.
Mm.
Na uchawi siku zote.
Mm.
Unajua kuna ule mtu anayekuroga ambaye sio mchawi.
Mm.
Anakutegeshea vitu, hasa mchawi akikupa kitu chake maana anakupa kitu cha kile kinaitwa cha mwenda naye.
Mm. Ndio nini hiyo?
Oh, yaani ule uchawi kama amempuliza hu. Sio kwamba ule kamtupia kitu labda kajikwaa ukafanyaje, kile kimepigwa hu, kama vile kitu kimewekwa ni kwenye tumbo.
Mm. Mm.
Bibi Pili ni mchawi.
Mm.
Tena mchawi mchawi yaso. Wewe kwanza ukitaka kujua Bibi Pili mchawi, angalia ile sura.
Mm. Mm.
Muangalie ile sura yake tu. Inaonyesha huyu ni mchawi afishu.
Sio nzuri, ndio maana yule kijana akampenda.
Ule ni uchawi, watoto wadogo. Sasa pale mwenzako yule kijana yeye anamuona ule ni sister du mmoja matata.
Mm. Na
Yaani ukiniweka mimi na Pili hapa namuona Pili sister du.
anamuelewa.
Sasa kuna kisura nakibadilisha pale, wewe hivyo wachawi unawajua wewe.
Eh.
Kile kisura pale anakifanya cha mtoto mdogo.
Eh.
Kumbe liuso limekomaa.
Eh.
Liko kama kokomanga, likikomaa unajua linapasuka ndio lile liuso lake.
Mm.
Uso imekataa nchi ile.
Mm.
Jamani Bibi Pili ni mchawi. Huyu mtoto asichokijua kayakanyaga. Na ndio maana mimi tangia juzi namtania kiutani utani tu.
Mm.
Umeakanyaga.
Lakini umemtania, ila mara ya mwisho nakumbuka kuna tukio inasemekana mara huyu alisema alipiga maombi, alifukuzwa kama mbwa, lakini baadaye alikuja kumfanyia mchezo mmoja mbaya kidogo.
Yule naye sio maombi. Niulize mimi, niulizeni mimi ndo na habari zote, mimi ndo na habari zote.
Sasa utuambie sasa, sema shida siku hizi umekuwa ni mtu wa kubana sana vitu, mama Salama.
Ah. Naona mnanichosha, tatizo na vitrendi.
Matukio mengi unayajua lakini unayaficha sana saa hizi mpaka uulizwe.
Sielewi sasa hivi nina mambo mengi ya majukumu.
Mm.
Watoto ukiwalea si unajua kuna mambo mbalimbali.
Mm.
Hivyo mambo mengi yananibana, watoto wanaumwa.
Shule, wajukuu waende shule, wakatae wengine kwenda shule.
Ah, wajukuu sasa hivi wameenda kwa baba yao, kuna wanangu tu. Ubongo una format, watoto nawalea mwenyewe, kwa kuna saa akili. Sasa hivi hadi umbea na kuna saa na usahau.
Inagonga.
Ninakuwa nao ila na usahau.
Yaani unakuwa na umbea unausahau.
Sasa kama wa mchungaji, mimi sasa hivi usingeniuliza nafikiri hadi kusahau nimeusahau.
Ah, bana mtazamaji. Hii sasa ni too much kwamba anaumbea lakini anausahau.
Na usahau. Jana tu wenyewe nilikuwa nampigia shoga yangu mmoja simu. Nimempaka nitafute namba yake niipate, nikampigia nikamwambia wewe nilichokuwa nataka kukwambia nishasahau. Yaani unaombea mpaka kwa mambo ya kifamilia aliyokuwa nao, ubongo wenyewe una format. Ila bwana Pili ni mchawi, tena mchawi mkubwa.
Bana. Yeah.
Na mimi nataka baadaye nikamshauri yule mtoto.
Mm. Mm.
Nimwambie nikwambie vitu, ongea na watu uvae viatu.
Mm. Mm.
Uchungaji sasa weka pembeni.
Uchungaji wenyewe anasikia analalamika sana saa hizi kwamba
Kanisani pia akanyage. Watumishi wenzake wanajua akajiingiza kwenye limchawi, watumishi pia wamemtenga.
kumbe katengwa.
Sasa hivi mchungaji akikaa kanisani anaambiwa akae nyuma ya benchi. Ya maana si umetengwa na kanisa.
Akae nyuma ya benchi tena.
Yaani anakaa kwenye kanisa benchi la mwisho.
Mm.
Kondoo alotengwa mpaka ajitakase.
Kwa hiyo tuseme hana huduma yoyote saa hizi.
Kanisa limeleta mchungaji mwingine pale mbele anahubiri.
I say.
Ushanielewa vizuri mpaka hapo?
Mm. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba labda ana matatizo ya kisaikolojia ambayo yanamsumbua.
Yeye na yeye mchungaji ninapomuona mnafiki, Kaona Bi Pili siku ile kamfumania. Kamfumania kwenye tukio dogo tu. Na yeye akampata si kimganga gani? Akaenda eti akamgeuza Dapili shingo. Kwani ile shingo Dapili pale mlivyoondoka tu. Na sisi wamekuja wenzie.
Kwa kumbe shingo ilipona na ikawa safi kabisa.
Kapigwa na nini tu sijui ile nini inaitwa nini, wenyewe wanaita nini, wanapenda sana kutumia wachawi. Usinga. Umefyagiliwa tu shwa Dapili shingo ya. Fanya kama unaona afu upo eneo la tukio. Mimi nilikuwa na msanifu, ila mimi mwenzenu na msanifu mtu.
Sasa sisi kwa mfano sisi tulikuwa tunajua bado anaumwa.
Dapili anaendelea vizuri kabisa mzima. Si ndio maana akampiga mtoto wa watu kile kitu.
Kwa shapona kabisa.
Unaelewa?
Ya.
Dapili mzima. Na kapona siku ile ile tu. Sasa ndio maana amempiga mtoto wa watu tukio. Kile kitambi kakisababisha yeye.
Aisee, mbona hii ni hatari sana, hatari sana. Sasa tiba yake pale inakuwaje labda?
Ndio nataka nakwambiaje, hospitalini gani pale wewe?
Hospitalini wapi?
Anatakiwa aongee na watu. Sasa vyanzo anavyo. Kazi haziendi bila vyanzo. Wasichokijua wengi wanataka kazi zao zifanyiwe, wasaidiwe, wapelekwe mahali, lakini vyanzo, yani siku zote kitu kikubwa labda unachotaka kufanyiwa au umfanyie mtu au kilichofanyiwa kitoke. Jamani, ni gharama zinazotumika pale. Umenielewa vizuri? Ni gharama. Sababu kuna sana natamani umsaidie mtu, sehemu yenyewe ni mbali, nauli gharama. Ukija kwenye vipengele vingine, huduma sio nini, ni gharama. Watu hawajui hizo, hawaangalii gharama. Sasa nataka nimuulize ana vyanzo? Tatizo nawasaidiaga, baadaye wananigeuka.
Lakini wewe atakuamini vipi labda maki umeanza kwa kumtania nasikia.
Unaingia zamana. Nimeweza kumtania ndio, kwa sababu nimemwona mtoto mdogo kajiingiza kwenye mambo mazito.
Sasa atakuamini vipi pale tena?
Ataniamini kwa sababu ameshayaona na yashamkuta. Namuonea huruma kwa sababu kuna saa unasikia kama mtoto analia. Ina maana maumivu. Mimi naweza nikamnanili mtu nikamsanifu mtu, ila Mungu kanijalia nina moyo wa huruma pia.
Lakini kwa bahati mbaya anakuambia hajaenda hata hospitalini.
Ataenda hospitalini, ataenda kufanya nini pale? Akimchoma sindano atakamuue.
Hata dawa za kutoa maumivu, za kutuliza maumivu.
Vitu vya kichawi, akichomwa sindano anakufa. Yule ana dawa za maumivu gani yule naye mnafiki? Kila siku ana kazi ya kutupigia kelele kama mtoto mdogo. Yaani ukipita unasikia
Maumivu hayo. Na afu bado tena unaenda bado unaenda tena kumtania.
Mimi nikipita dirishani tena namwambia koma. Namtania. Kwa sababu mtoto mdogo anakwenda kutafuta baraka, watu wazima wanatafuta nini? Apewi pole mwenye kilanga.
I say.
Zaidi anazodolewa hadi nyimbo imeimbwa.
Bana mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Mama Salama, unaambia nini sasa watazamaji? Neno moja kwao bana.
Neno moja ninawaambia hivi, jamani, uchawi upo. Aminini msiamini. Na ukitaka kuopolewa, huwezi kuopolewa bila gharama. Vitu vizito vinaenda kwa uzito.
Lakini yale si ni mahaba, huwezi jua wamefanyanaje.
Mahaba ale sasa, mahaba ndindindi mahaba ya kukomoana.
Yale kwa ni mapenzi yao bana.